Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Gendarmerie siku ya Jumapili. Simba wanahitaji ushindi kwenye mchezo huo, hawahitaji sare, hawahitaji kufungwa, wanachohitaji ni ushindi. Tayari jeshi lipo tayari kwa ajili ya kupambana kwenye mchezo huo, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha. Simba tayari ilitoa taarifa kuhusiana na wachezaji hao, lakini tayari wapo ambao mambo kwa upande wao ni magumu kwelikweli licha ya kurejea. Siku chache zilizopita, afisa habari Ahmed Ali aliweza kuweka wazi hali ya mchezaji Pape Ousmane Sakho. Ni nukuu kwa kile ambacho aliweza kuzungumza. Wachezaji wanaendelea na mazoezi na wapo na hari kubwa ya kupata ushindi. Sakho alipata jeraha kidogo, lakini alipatiwa matibabu na leo ameanza mazoezi. Hivyo Jumapili atakuwa uwanjani. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ali kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kwamba tayari siku ya Jumapili atarejea. Sasa taarifa ambayo imeweza kutolewa na madaktari wa klabu ya Simba siku ya hii leo ni kwamba Pape Ousmane Sakho huenda asitumike moja kwa moja kwenye mchezo huo, na kama atatumika huenda tena akajitonesha kwenye eneo ambalo ana majeraha nalo. Licha ya mpaka sasa hivi Pape Ousmane Sakho analazimisha moja kwa moja kucheza kwenye mchezo huo kutokana na mchezo huo ni muhimu zaidi kwa upande wa Simba, kwani Simba wanahitaji kupata ushindi. Eneo ambalo halijatajwa na madaktari yao kwamba kwa upande wa Pape Ousmane Sakho kwamba kuelekea mchezo huo kuna sehemu ambayo huenda akiguswa akapatwa na majeraha moja kwa moja kwenye mchezo huo Gendarmerie. Hajatajwa kwenye eneo ambalo ana majeraha nao kwa sababu tayari wapinzani huenda wakamgusa kwenye eneo hilo moja kwa moja na akarejea tena kwa mara ya pili upande wa kuwa na majeraha. Kwa upande wa madaktari wamemshauri kocha Pablo Franco kwamba asiweze kumtumia mchezaji huyo kwenye mchezo huo, licha ya mchezaji huyo kulazimisha kwenda kuucheza mchezo huo akiwa anajiona yeye yupo sawa moja kwa moja kuutumikia mchezo huo. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa hawatoweza kucheza, mfano kwa upande wa Tadeo Lwanga ambaye tayari amerejea, lakini upande wa madaktari wamemwambia kocha Pablo Franco kwamba asiweze kumtumia mchezaji huyo. Hivyo hivyo kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, naye ana majeraha lakini tayari yupo fiti, lakini sio 100% kutokana na ugumu wa mchezo wa Gendarmerie. Tayari madaktari hao wameeleza kwamba mchezaji huyo asiweze kutumika moja kwa moja licha ya umuhimu mkubwa aliyokuwa nao. Tunafahamu kuna baadhi ya michezo ambayo Simba imecheza upande wa kimataifa huko, Pape Ousmane Sakho ni mchezaji muhimu zaidi kutokana na msaada mkubwa. Yeye analazimisha kucheza licha ya kujiona yupo fit, lakini upande wa madaktari wameeleza kwamba mchezaji huyo akiguswa tu kwenye eneo ambalo yeye ana majeraha basi hatoweza tena kuendelea na mchezo. Hivyo wamemruhusu kwa upande wa kocha Pablo kwamba sawa amtumie, lakini kwa majeraha ambayo alionayo basi hatoweza kuendelea pia na michezo ambayo inafuata. Kama ni faida kwa michezo ambayo inafuata, basi asiweze kutumika kwenye mchezo huo wa Gendarmerie, asubiri michezo mingineyo. Je, kwa upande wako unadhani hili kwa namna ambavyo linaendelea, Pape Ousmane Sakho aweze kuhusika kwenye mchezo huo kutokana na umuhimu, lakini tayari bado ana majeraha baadhi, licha ya kusema kwamba atatumika? Je, una lipi la kuzungumza juu ya hali ya mchezaji huyo? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.